اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani kokote pale ulipo, tumerudi tena mwendelezo wetu. Tumesema kwamba huu ni mwendelezo, yani lengo ni kustafidi. Kama kawaida yetu tena nipo na Al-Habib Sheikh Hamis. Kama kawaida yetu tupo katika discussion, tuna discuss, tunajadili, tunapeana fawaidu, tunachambua kwa kadiri Allah alivyotuwafikisha. Mazuri yanayozungumzwa, hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia mtuombe dua kama kutakuwa na makosa mawili matatu, hii inatokana na ubinadamu. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanuqsanu lana, na mapungufu ni ya kwetu sisi. Kutokana na hilo, mazuri yote yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, sitaki kukupotezea muda, tupo katika mwendelezo wetu. Maswali ni mengi kweli kweli. Hii mada inaonekana ni mada ambayo tunaweza tukasema ni mada mama. Nikisema ni mada mama, mada ambayo inagusa sehemu kubwa sana ya maisha ya watu. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, leo tena nipo na Al-Habibi Sheikh Hamis. Sheikh Hamis, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana, tumerudi tena katika vipindi vyetu kama kawaida.
Sahi.
Tumesema huu ni mwendelezo.
Sahi.
Tuko na Shetani Mahaba.
Mashaallah.
Tukitoka na Shetani Mahaba tutachagua twende na shetani nani, kama ni Cheketu au Ummu Subiani. Tukitoka hapo tutakwenda na sijui Maimun Tayara. Ala kulli hali tuwe tunawastafidisha ndugu zetu watazamaji na wafuatiliaji wa Maalim Shabani. Naam, katika kipindi kilichopita tulifika katika sehemu ya udhaifu. Tukaenda ikafikia hatua tukaishia sehemu ambako kwamba Shetani Mahaba huyu ana uwezo wa kuchukua, wa kumfanya mwanamume akawa na maumbile madogo na akamfanya mwanamke akawa kama ni mtoto wa miaka 2 au wa miaka 5 au 6 7, ambaye hakubaleghe.
Naam. Bila shaka, naam. Sahihi.
Lengo na makusudio vitimbi vyake hivyo ni kusababisha yani kati ya mwanamume na mwanamke pasipatikane mapenzi.
Sahihi, sahihi.
Kuna pointi ulizungumzia katika kipindi kilichopita, ulisema kwamba makusudio yao kwamba yani kwamba huyu mwanamke anapokuwepo na huyu shetani, yeye itikadi yake yule jini anaitakidi kwamba huyu ni mkewe, na akiwa kwa mwanamume anaitakidi kwamba huyu ni mume wake.
Sahihi. Bila shaka. Mumewe.
Ina maana wewe ukiingia pale unaonekana kama umeingia kwa mke wa mtu au kwa mume wa mtu, na ndio maana wanafanya hizi vurugu.
Sahihi.
Sasa tumestafidi vya kutosha alhamdulillah, mpaka tumefikia hapo. Sasa leo nitakuuliza kidogo, tutadiscuss maswali kidogo, hatutoki sana ndani ya ile mada.
Sahihi, sahihi.
Hivi inaweza ikatokea huyu shetani mahaba akasababisha pia maradhi, au maradhi ni mashetani tu wa kichawi chawi, mfano kama vile Cheketu, Musubiani na wengine. Huyu mahaba anaweza kusababisha maradhi, yani nikikusudia maradhi, ukiacha ile kudhoofisha nini, yale maradhi yale, mtu anaweza kuumwa kichwa, anaweza kuumwa macho, anaweza kuumwa tumbo, anaweza kuumwa hiki, anaweza hivi. Shetani mahaba ili pia anaweza akahusika nalo.
Aha.
Naam.
Mashaallah. Mwalimu wangu, swali lako liko sahihi na linaendana hivyo hivyo kwamba katika moja ya vitimbi vya huyu jini mahaba ni kumfanya yule mwenye jini aidha awe mwanamke au mwanaume.
Naam.
Tunakimbilia sana kusema mwanamke sababu ndo wao wanakuwa wanaathirika sana na huyu jini mahaba, japokuwa wote wana mtihani huo watokea sana mwanamke.
Nao viumbe, naam.
Na maradhi ambayo anampa mara kwa mara, hususan muda ule ambao anajua kabisa kwamba Huyu mwanamke muda si mwingi, au kwamba atakuja mumewe, atarudi mumewe kutoka kazini, lakini kama haitoshi, inawezekana tu mazingira tu yale nyumbani pale ambapo anajua kwamba hawa inawezekana muda si mwingi wakahitajiana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara tu utasikia huyo mkeo kwamba mimi kichwa kinaniuma.
Mm.
Muda si mwingi tu mlikuwa mnatoka mko kwenye furaha tu, mnahadithiana mambo mbalimbali ya kifamilia na mipango yenu ya kimaisha kwa ujumla, lakini mara kwamba mume wangu kichwa mimi kinaniuma sana.
Mm. Mm. Ndio.
Unaona?
Subhanallah.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa na wazo lingine la kumhitajia, basi inakuwa halitowezekana, utamwendea mtu anaumwa.
Haliwezekani. Ndio. Mm.
Vivyo hivyo sio kichwa, tunaweza kusikia tumbo linaniuma chini ya kitovu, kitu kama hivyo.
Mm.
Ni shetani tu huyo, anajua kwamba sasa hivi baada ya stori hizi wataendelea jambo hili.
Yaani ule muda umefika nyumbani vizuri, mmekula uzuri, mmecheka vizuri, mafurahi na mmefika ndani vizuri, yani story, yani hamna anayeumwa.
Naam. Naam. Sahihi. Yes, bila shaka.
Lakini kitendo sasa mmefika sasa labda na yeye anakopa anajua kwamba sasa hawa wanataka kuelekea shamba sasa hivi kulima hawa.
Unajua.
Kwa staili hii ina maana mmoja utasikia mara kichwa kinauma.
Yes, kichwa kinamuuma tena haongopi. Kama mkeo anakuambia kichwa kinauma, wala haigizi, ni kweli kabisa kichwa kinamuuma hasa.
Mm. Sasa namna hivi zinaweza kupelekea ndoa kuvunjika, kwa sababu ikiwa mfano akifanya mfululizo huu ndani ya siku 5 wiki, sio kusema huyu ananiigizia huyo.
Ni kweli, sababu ni taaluma ambayo watu wengi hawana nayo.
Allahu akbar.
Anaweza kahisi kwamba huyu mke wangu anafanya makusudi, na hata kama atajua kwamba ni kweli kwamba anaumwa kweli, lakini atakwenda anachoka kwamba inakuwaje kila siku huyu mtu anaumwa, na mimi ndo kama hivi nahitajia kadha wa kadha.
Subhanallah. Mm.
Kwa hiyo hiyo kweli ni katika fitina mojawapo. Najua kwamba nikishampa maradhi huyu, tena maradhi yake ya muda tu anatengeneza haraka sana. Utakuta baada ile wazo likiondoka tu, basi utakuta yule mtu anarudi hali ya kawaida. Kwa hiyo huyu ni maradhi anampa kila wakati mnavyotarajia kufanya jambo, na sio kichwa tu, unaweza kusikia tumbo linaniuma au kiuno, na maradhi yanakuwa yamembana sana, wala si hayampi hata nafasi ya kusema kwamba basi huenda yani ni kweli anambana sana.
Mm.
Kwa hiyo jini mahaba, ndugu yangu, ana siri kubwa na ana vitimbi vikubwa dhidi yetu.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, Allahu akbar, mashallah. Mwenyezi Mungu shekhe akupe umri na Mwenyezi Mungu atuwafikishe zaidi na zaidi tuendelee kufanya hii darasa.
Amin.
Wallahi shekhe, hii darasa wanastafidi wengi. Tumeianza hii darasa, lakini wallahi nyuma ya watu kila mmoja anakuambia msishe njiani jamani, tunataka kujua. Ina maana jambo linaumiza sana watu katika maisha.
Sahihi.
Naam, alafu kuna jambo moja kwamba huyu shetani hivi anaweza kusababisha mwanamke akaenda yani hali yake mfululizo, mfano kama hedhi, yani kawa ile damu inatoka yani moja kwa moja au ikapotea tu moja kwa moja. Alafu je, inawezekana pindi wewe unapohitajia tu, yani pale babie sheghele anapomhitajia mamie sheghele, ghafla hapo hapo anaingia kwenye siku zake, yani muda huo huo, yani mmetoka vizuri hapa, kaenda kaoga mwenyewe vizuri, muda huo ni huyu huyu shetani mahaba au ni mara nyingine ni mashetani wengine wanafanya vitu kama hivi.
Sahihi, sahihi.
Maana kuna baadhi ya wanamama hulalamika kwenye hili jambo, wengine hupiga simu, Maalim Shabani, mimi nina tatizo.
Ndio, ndio.
Naam, tatizo langu napokutana tu, yani pindi pile tu, pindipo mume kaingia tu, tunataka tunde shamba tu, basi muda huo unahisi ile hali tumbo kama linauma, tumbo la ada, na sio maskhara, muda huo unaingia kweli katika ada hii ikoje?
Ndio, ndio. Na sahihi. Aha, hii ni kweli, sababu kama nakumbuka mwalimu wangu niliongea katika kipindi kilichopita kwamba huyu shetani anajigeuza geuza hali zake.
Mm. Mm.
Ana hali ya kuonesha kama wewe anakuhitajia katika tendo, lakini hujigeuza kukufanyia vitimbi mbalimbali vya kimaradhi ndani ya mwili, anakufanyia mambo ya kichawi.
Mm.
Kwa hiyo hata hilo jambo haijalishi kwamba mashetani wengine pia wanafanya hilo jambo la kumfanya mwanamama aweze Kutoka ada yake bila mpangilio kwa kutengeneza shetani mahaba.
Mm. Mm. Mm.
Na wengine wanafanya hivyo, lakini shetani mahaba ana nafasi vile vile, kwa sababu lengo ni lile lile kwamba kuvuruga ndoa.
Mm. Mm.
Yani wewe usifanikiwe kwa mkeo, ili kwanza anahisi yeye ni mkeo, kwanza ana wivu, anakuwa na wivu sana shetani mahaba.
Ndio.
Na ndio maana kuna jambo niligusia kwamba moja ya vitimbi vyake ni kupoodhesha, yani anapoodhesha sehemu ile kwamba ladha inakuwa si ile hapa ya kibinadamu.
Haipo.
Na ndio maana hata jini mahaba anapokuwa anamletea, anamwendea yeye kwa jimai katika ndoto, yeye anakuwa na ladha nzuri sana kuliko
Mm. Mm. Kuliko anapokutana wewe kwenye uhalisia. Allahu Akbar.
unaona, kwa sababu yani anakufitinisha wewe, inaonekana kumepooza, lakini kwa shetani jini mahaba kuna kweli ni sahihi kabisa, kunatokea na ladha nzuri sana kiasi kwamba kila siku anaweza kukupa tu kalenda mkeo kwamba utafanya kesho kesho kesho, sababu inawezekana kuna ladha anaipata nzuri kuliko hata ya kwako wewe.
Mm. Kwa shetani kumechangamka.
Kwa hiyo ni moja ya vitimbi vya kishetani ambayo ni pia ni uchawi anakufanyia wewe kiasi kwamba huhisi ladha yoyote ilikuwa njema, ilikuwa nzuri kuliko ni jini mwenyewe akimwingilia, usijisikia ladha nzuri sana na kutotamani kwamba hilo jambo lisikate mara kwa mara imtokee, yani baadaye inakuwa analipenda yule mwanamke.
Mm. Mashallah, alhamdulillah. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba kwa kweli tunastafidi wallahi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, yani hawa mashetani ni maadui kwenu, basi kamwe asitokee mtu akamuona shetani wa kijini akawa ni rafiki yake, umeona, akawa ni sahibu yake, yuwamsaidia, yuwafanya kadha. Ndugu yangu mtazamaji, kwamba hawa kumbe ni maadui wetu, ni sehemu kubwa sana. Afu angalia cha ajabu, wanadili sehemu ile ile ambayo mwanadamu ndo sababu hata ya kuumbwa kwake pia, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, oaneni, zalianeni, hakika mimi nitakuja kujifaharisha siku ya kiyama kutokana na wingi wa umma wangu. Na yeye ndio kaenda kubana hapo hapo, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika dalili ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimewajalieni nyinyi wake.
Asante.
Kwa sababu gani? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu.
Mashaallah.
Angalia Mwenyezi Mungu namna alivyozungumza kwa mapana kuhusiana na kuhusiana masuala ya ndoa. Mtume sallallahu anasema mbora wenu ni yule mbora kwa wake zake, yani anafanya vizuri kwa wake zake.
Bila shaka, naam. Mashaallah.
Sasa ikiwa ile sehemu ambayo zote ambayo Allah kazizungumzia kwa mapana na Mtume sallallahu akapazungumzia kwa mashiko, na yeye ndo anakwenda kuharibu, anaenda kuharibu pale pale.
Sahihi. Pale pale.
Sasa kiufupi hao ni maadui zetu, ndugu mtazamaji, tuwafanye kuwa tu ni maadui time zote. Sasa ikitokea mfano muda ndo umefika wa kwenda shamba kulima, na yeye ndo kashaanza mara kichwa mara macho, nini ifanyike sasa?
Naam, naam.
Na ndo sometime hali yenyewe ndo hiyo hiyo tu kila siku, kifika tu pale ndo hivyo hivyo, kifika tu pale. Ukiacha mfano hii ya hedhi, hii haiwezekani, umeshanifahamu, hata wewe mwenyewe huwezi kwenda.
Sahihi, sahihi. Wezi, naam.
Tuje kwenye maumivu, labda mgongo kashikwa na homa kali, kichwa nini hii.
Kwa hali tu maumivu ya kawaida.
Je, kama ndo hali inakuwa hivi, je, kuna njia yote ya ziada ya kumsaidia huyu mwanamume? Maana mwisho wa siku anaweza akafanya jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu akiona kwamba kama ni mkewe anamfanyia makusudi. Naam.
Aha, njia ipo.
Naam.
Na njia ya kwanza inabidi hao watu watambue kwamba nini kimewakuta katika hali hizo, unaona?
Mm.
Wakishatambua kwamba huyo ni shetani anafanya hivi, ni kujilazimisha. Yaani mwanamke awe tayari kwamba afanye hivyo hivyo wakati anajisikia maumivu, iwe sehemu yake ile au kichwa au tumbo.
Mm.
Yaani afanye kwa kujilazimisha hivyo hivyo, kwa maana kwamba shetani atajua kwamba kumbe vitimbi ninavyofanya mimi ili wakose kufanya hili jambo, kumbe hawa watu wala hawana mpango katika hilo, wanaliendeleza tena jambo lao.
Mm.
Kwa hiyo baadaye unamkatisha tamaa hiyo shetani, hatimaye ukiendeleza kufanya vivyo hivyo, basi vile vitimbi vile mwisho wa siku anaviacha. Lakini mkimpa nafasi kusema leo muendea kwa kichwa kinaniuma, mgongo unaniuma, alafu kasema basi, anasema okay, kumbe njia yangu itatumika hivi.
Mm.
Sasa ili wewe uweze kupambana naye, jambo la kwanza kulazimisha ile hali, hata kama anajisikia maumivu, ukishajua huyu ni shetani ambaye anafanya hivi, basi nyie mliendee hivyo hivyo kwa kulazimisha. Mkiendeleza hivyo hivyo, yule pale atapunguza lile jambo, hataendeleza kulifanya hivyo, na hatimaye basi mtaendelea kwenye tiba maalum ambayo itakuwa tatizo hilo litaisha. Utaendea mashehe wa kufanyia dua, wa kupe dawa maalum, inshallah nafikiri tatizo hilo.
Na mara nyingine inatokea mtu anapandisha pale pale. Yaani inatokea kwenye lile
Sana sana she, hii ni siri ambayo hatuwezi tukaongelea sababu ni siri ya majumbani.
sasa ikitokea pale amepandisha. Allahu Akbar.
Lakini laiti kama tungekuwa tunakutana hivi kama kwenye vikao vinginevyo tungekuwa tunaambizana anapandisha kabisa.
Allahu Akbar. Na akipandisha sasa pale wewe usirudi nyuma.
Wakati mwingine tena wewe tena sema kwamba mwambie kwamba kama wewe utakuwa mke wa pili, nishakufanya mke wa pili, unamsemesha hivyo.
Yaani unamsemesha wewe ile.
Wewe unasemesha wewe si umekuja? Kumbe mimi bwana, kumbe nina mathi na mimi kumbe nimejua kama na mke mmoja bwana. Tena ikiwezekana unambusu kabisa.
Allahu Akbar.
Yaani inamuudhi sana shetani bwana, ukimbusu hivi anaona kumbe ukanifanya mimi ni dhaifu kumbe. Kwa hiyo ni vema kuendelea hata kama anapandisha na kusema kwamba anakutishia kwamba wewe ni dhaifu tu. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kulijua hilo tangu awali alisema pale unapomwendea mkeo kuna dua maalum ambayo shekhe nafikiri ni maarufu japokuwa tunaisahau kutamka.
Sallallahu alayhi wasallam. Mimi naomba hiyo dua hiyo leo hapa hebu uiseme na mtazamaji, kwa sababu ndo tumefika kwenye sehemu nyeti, tusije tukasahau.
Mashallah. Aha.
Hebu iseme hiyo dua na mtazamaji wetu na ndugu yetu anatufuatilia ili astafidi kwenye au uisome hiyo dua. Naam.
Naam, ni dua yenyewe ni maarufu, wanatambua watu wengi, lakini tunakumbushana kwamba anasema kwanza bismillah Allahumma jadimi shaitan wa jadimi shaitani ma razaqtana. Kwa maana unamwomba Mwenyezi Mungu ulinzi kwanza, jambo lile unapoliendea shetani asiweze kuliingilia, ndio kama vile akadhoofisha katika ule kuendeleza ile jambo. Lakini kama haitoshi, unaomba ulinzi sababu unapofanyika ile jambo huenda atazaliwa mtoto, yaani Mwenyezi Mungu atajalia kupatikana mtoto.
Ndio.
Sasa yule mtoto ili asiathirike na shetani, yani basi ile ni kinga yake ya awali, na ndio maana watu wengi tunaathiriwa sana na shetani sababu wazazi wetu au wazazi sisi hatufanye dua pale tunapomwendea tunawaendea wake zetu, na ndio maana mtoto toka kashazaliwa baada ya muda fulani anaathiriwa na shetani mara hivi mara hivi, sababu wazazi hawakutumia nafasi ile ya kuomba dua kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Dua wakati wa tendo.
Nafikiri hilo ni muhimu sana.
Ndugu mtazamaji, tunastafidi mambo mengi sana. Kama una jambo na wewe basi unaweza kutushushia katika comment hapo chini, tutakuwa tunafuatilia mara nyingine kwenye WhatsApp. Msongamano wa comment inakuwa ni kubwa sana. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, huyo Al-Habib Sheikh Hamisi, kwamba akitudadavulia kwa kadiri Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuwafikisha kwamba tuko na jini mahaba, tumestafidi mengi. Kumbe dawa ya shetani hata akipandisha pale usimwache mkeo tena, ikiwezekana mbusu sana, alafu mwambie wewe mke wa pili umekuja hapa na kushughulikia. Allahu Akbar, tiba kubwa. Unaweza kuona kama ni masahara fulani au vitu vya kawaida, kumbe shetani vinamuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Lingine tusisahau dua. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kipindi chetu inabidi tuishie hapo kutokana na muda umetutupa mkono kweli kweli. Nyuma ya kamera akisimama vema Bwana Nasor akihakikisha gurudumu hili linakwenda hewani. Hapa kuliani kwangu ninaye Sheikh Hamisi, naye pia akitusimamia vema kwamba kuhakikisha wewe unastafidika na hii mada ya jini huyu mahaba. Nirudie tena kusema mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makosa kama yamezungumzwa basi hii ni inatokana na ubinadamu na ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mapungufu ni yetu sisi wanadamu.
Inshallah.
Hapa nikikuendelezea mwendelezo wa vipindi vyetu ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Tunawakaribisha sana Ummu Shifa kwa ajili ya dua, kwa ajili ya mambo mbalimbali. Pia tuwatakie mfungo mwema, Ramadhani njema. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.